'Cause mimi female friendships kidogo ni ngumu. Kutoka kitambo ni ngumu sana. Kama kuna watu wanaweza kuumiza sana ni madem, hata si maboy. Acha nisiongee, just judge. If you feel nilikosea, it's okay. If you feel sikukosea, it's still okay. I feel like mi nitawachia for you to judge. I didn't want to call them to my interview. It's not interview, to the podcast and start interviewing them about. Nilikuwa nasema jana nikiwa car wash huko kwa live, kuna mtu nilipigiwa simu nikaambiwa kuna mtu alikuwa anataka kuniwekea mafuta, nikakosa kumuona. Guy, nime regret, Mungu wangu, nime regret. Hey! Niko like, hey, na venye manze tunakuelewa. Hi dear, do you have or no PS? Do you have or no PS hire? No, I do not know. Me, I don't hire my PS. Kwani lazima ukaribishwe tu kwa barabara. Maureen, yes. Cheza na wote, mboka unafaa kuvumilia. Na vile mafuta ni expensive. I know, tunangoja episode YouTube. Nishaeka. I am trying new people ama nilitry new people. Ni venye watu wanadhani at what happened imefanya ni try new people. No, I was thinking about it. Ni vitu tu zina align. I don't know if they are aligning for good ama zina align for bad, but chochote mi nitapokea, niko sawa. Maureen, tutakupenda. Thank you guys. Maureen, kufungua biz kama hiyo yako ni PS ni how much? Ina depend if you want to start small ama you want to start big.
Mbona disallow?
Yes?
Ah, ah.
By the way, merchandise iko wapi juu mvaani?
Nimeacha.
Eh?
Nipeana.
How much kuguza tu si yote? What are you saying? Tuletee sasa the Rui. Walai. Ukitoka uliwatoka. So guys, nilikuwa nataka kusema nini? Nilikuwa nataka kusema nini? Oh, kuhire PS, yes. PS, so it depend if you want to start big ama you want to start small. So kunalingana PS hii ni how much? I think 65, 70, 80. So sahi PS ni 80K. So ukitaka kuanza a small place na PS mbili, you need 160, you need screens, screens hapo ni 50K. So you need 160 plus 100, that is 260. And then maybe kainterior kidogo. And then the pads, I think ni 10K pad moja, so that is 20. So that is 280 to 300K. Lakini let me tell you, kwanza hii job it's expensive. It's very expensive. Now the amount you can start with, unaweza anza kuuza manguo. Manguo ni cheap. Maureen, just know you inspire me. Thank you so much. Thank you. Salimia Mama Maureen, nitamsalimia. So nilikuwa nataka kuwaambia sijakuwa nikiconcentrate na hii kwa sababu iko mtaani, and then sometimes huwezi advertise. Hii ku advertise labda ni advertise kwa hapa tu from Kasarani to Githurai. You understand? Your nails. Thank you. You're good with, yes, we are good. Podcast tulete Rui Farm. Walai? Walai. You're still friends? Yes. Iko wapi? Iko Roysambu Car Wash. Roysambu Car Wash. Tupe uhondo. Maureen nakupenda. There is no uhondo gani? Smile for me. Nataka niwaonyeshe. I give you a tour of the najua mnaijua, it's the first PS ever. Nakumbuka vile tulikuwa tunakuja na kina Hana na Tizi and here it's that PS. Nilikuwa nataka kuwapea a background of what happened. So guys, nikaekanga hii PS, okay? Nikaona inashika. Nika tap tap, nika tap tap. Nikaeka ingine Kasarani and Tumoto. If wewe uko around Kasarani and Tumoto, utaona there's somewhere hapo juu pamechorwa Mbappe hapo juu na pameandikwa Mzone. Hiyo Mzone iko bado? Mzone hiyo iko. Sasa imeandikwa Mzone. Hapo ndo nilikuwa. Hapo napo palikuwa pameshika. In 1 week sijui tulikuwa tumepata around over 30K. So after nimeimalizia, after 1 week ikaibiwa. So this one yenye iko hapa Roysambu Car Wash, I panicked.
Nikaipeleka Spar Mall. Spar Mall guys, ukiangalia kunanga flow sana. Flow yenye inakwanga huko ni hapo Naivas huko chini. So huko juu nikaeka Spar Mall and then nikafungua ya manguo bado. So nikaona there is no flow, nikarudisha. Luckily hapa hakuna mtu alikuwa amechukua. So the gypsum, let me show you. The gypsum plus everything was still intact. Let me show you. You see the milango, the gypsum, kila kitu, it was still intact. You get? So tukasema turudi tung'ang'ane na mtaani kwa sababu also the rent is it's expensive there. So after nikarudi nini nini, watu wakaanza kupick up, wakaanza kukuja kuja, and then nikasaa ya manguo ndo imekuwa it's hectic. Hii mtaani watu wakijua there's a PS watakam. So just reminding you, if you're around there you can come. We have virtual reality, we have racing. Sunday ukiboeka kuja. Alright, I hope tutapatana nyinyi Sunday. Leteni watoto wacheze VR. Si umweke hii ni watu waone VR. Utacheza? Si ndio? Aya, and then tuonyeshe inaitwaje? Racing, okay? Mortal Kombat. So the security is good here. Even tu nilipanic nikafunga, but kunakuwa na masoja wengi hapa. Hope huku jamii kina Maili. Me feel like from your perspective, I am okay with you judging the whole thing.
Hii ya black inachezanishwa nini PS?
Yeah, acha nisiongee, just judge.
Black
If you feel nilikosea, it's okay. If you feel sikukosea, it's still okay. I feel like mi nitawachia for you to judge. Yeah, 'cause si pia nyinyi mnaona, if you feel Maureen pia, it's okay. Mimi, that's why me I'm not saying ati ama naenda huko naona mtu amecomment vibaya na kataa. No, it's your right. I am human, naweza kosea. Started a business though your inspiration, niombe. Nakwambia biz si rahisi kwanza. Iko wapi? Iko car wash Roysambu. Ni how much nini?
Hii ni ya
Yeah, still friends with Idhawame. Yes. I'm friends with Amos. And tunataka to shoot around next week kama Baba Maureen. We are still friends. My love for you. Thank you. Hawaku. Yeah. Friendship is expensive. Yo, it's very. I like when you normally mind your business. Thank you, Nimo. And you did a good thing interviewing Tiff. You sounded a mother of the teens fighting with friendship. Oh, and then guys, I didn't want to call them to my interview. It's not interview, to the podcast, and start interviewing them about mlikosana sijui na nani, mlifanya nini. That is not me. I'm not a journalist. So I didn't want to interview anything. I just wanted them to talk about friendships because I think wao ndo Tiff akona a lot of experience with that. I just wanted, siku nataka kuuliza mlifanya na nini ati nini nini. That is so old school for me. And also not old school. I'm not a journalist. I don't even need to know because I won't help them.
Capital.
So we just wanted to talk about friendship in a broad way because mimi female friendships kidogo ni ngumu kutoka kitambo, ni ngumu sana.
Magame mengine zile za roller coaster.
Kama kuna watu wanaweza kuumiza sana ni madem, hata si maboy. Sasa niko poa sana. Guys, go and watch that interview and subscribe to, no, podcast and subscribe to their YouTube channels as well. You really inspire me. Thank you muno. Mbona ufanye content na kina Maili na ai? What are you saying? Specifically niko hapo. Uko hapo, niko car wash. Fika car wash kwa hiyo footbridge. I admire the way unajituma. Asante Maili na Karo. Spar Mall ulifunga. For the PS kwa Spar Mall nilifunga. Manguo ndio tu iko huko. Madam uko entired we. Madam wako entired. You mean entitled? You should check out games also doing partner host Chona. Yes. Ah, thank you. Umenikumbusha. We want to host a tournament. To host lini? Not 14th.
Saturday.
For unaweka uweke 14th wakati watu wako na mapenzi.
Sasa kuna watu wako single.
Kuna watu wako single.
Wakuja wacheze game.
Ah, hapana, inahitaji like one
On a Saturday ama Sunday.
tutaweka tournament. How are things with nature? Hakuna. Siko tunafanya content, guys. There is nothing. As a younger super mom, you really thank you, my dear. No, girl, it's okay to express your emotions. No one should judge you. Yeah, but I think I like the interview with Chief Dolly. Thank you, my dear. My yes. Nilikuwa nataka kusema about tournament. I hope you guys mtakam. Let me say tutaiweka after a month. So today is Feb. Wacha tuiweke March. End of March. Niweke maposters, kila kitu. Mnaonaje tuweke tournament?
Kila weekend.
Kila weekend?
Weekend.
Ni heri ufanye hivyo nani
Registration ni so. Kuregister ni so.
Oh, kila weekend.
15.
Kuna wasema na watu.
Wakuje hapa
Hivyo ndo nimemwambia.
na tuwape maua.
Kuna watu wao ni FIFA.
Si ndio babe?
Ai, sana
Mbona wasivae jezi ya Man
Nani
pesa mimi.
U ati juu ni
14 watu wakuje na
By the way, tuweke 14.
We.
Eh?
Lakini wewe utakuja huko na mtu.
14. Tutakuja na yeye. Atacheza VR.
Wenye watashinda tunawapea
Guys, what do you think tuweke tournament 14th? Mimi nitakuwa wapi mimi mwenyewe?
hapa hapa.
Hapa. Ah, yes, tutaweka 14th, sawa. So guys, kama una form from saa ngapi? Saa 8.
14 ni Friday.
Yes.
Saa 8 haitaweza. Bado unajua hiyo day ni working day.
Eh.
Ni working day jioni.
Ama tuweke saa to.
Sasa ni sawa. Saa to.
Saa to on 15th ama 14th.
Hiyo Friday ni siku ya watu kujirusharusha.
I think from 4.
So
From 4, yeah. From 4 iko sawa.
From 4, guys. Guys, it is announced.
Saa tu.
Wenye mna recordingi sim record kazi yangu.
we mwenyewe
Registration link itumwe.
usikose.
Registration, and then guys, send your number.
Yo.
Send your number to this number. 07, guys. Kama unataka kuweka tukuwe na tournament on 14th, eka 0, nipigie hii namba 0781 059 903, useme unataka kuregister for the tournament, tukuweke kwa group yetu. It's tusha decide 14th of Feb. I'm sorry for the late. 07810. Thank you, my dear. Thank you, Maureen. And guys, we have virtual reality, we have racing.
Huyo ndo nashika padi saa hii. Ningekuwa tu hapa nje kwa mapoa.
So si lazima useme mimi sichezangi PS.
Ore, mambo.
Nataka Rose, wewe ndo una nini hapa?
Mzee. Kwaje? Bado imekuwa mboka.
Kevo, siweke racing.
Kama umebeba huyu kijana.
Onyesha. Kuna Mortal Kombat, guys. Wenye huwa mna record, please record kazi yangu niki announce.
Roho watu.
Nani ana record?
Kabaridi kama kajuo.
TikTok trends.
Wakuje
Kamkao tunataka.
Si ndio? Announcement, mniambie mkianza kurecord na mpost.
wa message kwa WhatsApp
Guys, 07 81 059 903 is our number. Hapa Roysambu Car Wash. Kama hauna form, mkuje hapa. I think I'm going to buy flowers and also you are going to get a free drink on that day. Mnaonaje?
kabisa.
Free drinks.
Umeongea. Wenye hawana fomu kuanzia saa 10 waanze kukuja.
Kama una form from 14, kuna free drinks. Free drinks.
Sawa. Hizi
Monster soda. Free drinks and a flower. And flowers. Form ya Valentine imejipa.
Wakuje na wapoa.
Tushasema. Mkuja na wapoa entry kama you want, how much?
Hii ni gani? Hii ni ile ya kupiga.
Entry 5 games. As in 250.
Gani?
Hii game yangu.
Na tournament ama isikuwe tournament, wakuje tu. Oh, nice.
Ama
Tournament. Ah, wacha tufanye tournament.
Eka tournament.
ya kila weekend.
Eka tournament.
Ndio.
Iko wapi?
Angalia hii.
Acha niwaonyeshe. Aya, ndio hii virtual reality.
Wewe kila siku.
So guys, tumesema kama hauna form ya Valentine, here at Mzone Gaming Hub we have a Rose, hebu ni record, nitapost kwa Mzone. Jua hamni record.
You're not recording. So I'm saying kama hauna form ya Valentine, mimi sina form, nimejitolea, nitakuwa hapa.
Si acha nimerekodi.
Nitakuwa nimevaa merchandise ya Mzone, ndio hii nimeivaa hii.
Dunia ndio hii.
Ndio hii. Hiyo ni merchandise ya kwetu. So tuna record bas. Nice. Mniweke sawa. 1 to go. Announcement, announcement, courtesy of Mzone Game Hub. Tuko hapa Roysambu Car Wash. Kama hauna form ya Valentine, on Valentine's Day on Friday from 4 until late night. Hapa tutakuwa na free drinks, kama tutaweka pombe kadogo na tutaweka free drinks. Mkuje tujibambe. It's a single night on that day. Alafu mkose kukuja. Anyway, it's a single night on that day. Location Roysambu Car Wash. Piga hii number if you want to register for the tournament, 0781 0781 059 903. Entry ni free. Hakuna fee for the tournament, ndio wataregister 500. 500. And then the first winner, hizo entry for madam, kama unakuja kucheza VR, there is a virtual reality, let me show you. Utakuja, mtakuwa na each atacheza 2 free games. Everyone 2 free games. Hizo.